Wa makampuni au mashirika wanataka kujua labda hali ya afya au watu wana tabia sabuni aina gani, au wanakunywa, wanapenda zaidi soda ipi na nini, wanatupatia maswali.
Ndio. Mm.
Tunaweka haya maswali katika orodha ya nini, maswali kuhoji watu, na unaweza kuhoji mtu nyumbani kwake dakika 40, dakika 50 mwisho, au anaweza kuchoka.
Mm.
Sasa ikiwa tuko na maswali kutoka wateja wa company, watu binafsi, nini nini, kama nusu saa, hapo tumebaki na 15 20 minutes katika mahojiano, yani kuweka maswali yetu ambayo wewe unaona wakati tunapeana wanahabari.
Mm. Ndio.
Watu wa makampuni ya mashirika wanapewa matokeo yako ya maswali yao, na ninyi hamwezi kuwaona. Hawa ni mali yako private.
Mm. Yes.
Wanaweza kufanya hiyo data kupanga kazi zao au biashara zao au whatever miradi yao, kama ni afya, kama ni kilimo, kama whatever it is.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini hiyo pesa kutoka watu kama hawa inatuwezesha sisi kwenda mashinani kuhoji watu.
Okay, hivi maybe Mkenya anajiuliza, unajua tafiti zimefanyika nyingi sana hapa nchini Kenya, Wolf, na unakuta kwamba kila tafiti ikitoka, kila mtu atakuwa na maono yake, atakuwa na mawazo yake.
Lazima.
Kuna wale watakubaliana na tafiti na kuna wale watapinga tafiti. Maybe tuanzie huwa hizi tafiti ni nyinyi wenyewe mnaamua kuzifanya kama TIFA, ama ni watu fulani wanakuja wanasema kwamba tufanyie huu utafiti, ama kuna kwenda namna gani, ama kuna aina ngapi za tafiti? Tukianzia hapo Tom.
Well, tena kuna njia mbili. Kuna wakati mtu wa chama fulani au wa kampuni fulani anaweza kuja kwetu na kusema, mimi nataka kujua kutokana na raia hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Ndio.
Tena wanaweza kuspecify wanataka kujua mambo kadha wa kadha kutoka kwa vijana au wazee au wanaume au wanawake au watu ambao wamesoma mpaka degree au watu ambao hawakumaliza primary.
Ndio.
Alafu tu sisi tunaweza kulenga wale watu ambao wanatakikana na hawa kwa sababu zao kutokana na mahitaji yao.
Kwa utafiti wao. Mm.
Lakini kwa hiyo kazi ambayo nyinyi mnapata kwa wanahabari ni mfano wa Kenya nzima, yani watu wazima wote kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea juu.
Mm. Okay.
So ni kweli wakati mwingine mtu anaweza kuja, kwa mfano kama sasa, okay, niko na matumaini bado, lakini si tunaelekea uchaguzi mwaka ujao.
Ndio.
Ndio.
Mimi nikikumbuka katika chaguzi zilizopita, ilikuwa kawaida sisi kupata kazi kutoka kwa wanasiasa wa wagombezi mbalimbali kusema tunataka kujua watu wanaonaje, yani kazi yetu kama walikuwa wako katika nyadhifa hizi au kama wanaonea kupata what is going to please, what do people want us to do nikipata ugavana ama nini.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
So tunaketi na hawa, tunapanga maswali, tunauliza, then kama tumepata kumemaliza utafiti na tunapata matokeo, tunauliza, je, unataka sisi tuwapatie wanahabari haya matokeo kila mtu ajua, au unataka kutumia wewe kwa sababu ni wewe ulilipa? Swali moja bei yake kawaida ni kati ya 30,000 na 40,000 kuuliza watu 2,000, sababu kuna malipo ya gharama ya transport, uchukuzi, hata vijana wengine kukaa katika mahoteli usiku kama wako mbali na makwao, nini nini, chakula pamoja na malipo ya kazi.
Mm. Okay. Yes. Ndio.
So hiyo ndio sababu nilikuwa nasema kuhoji watu 2,000 inataka kama milioni 2 hivi.
Milioni 2.
So Tom, unatuambia kwamba mwanasiasa anaweza kuja kwenu TIFA na akasema
Yeah. Matumaini yetu, maana hii itatuwezesha sisi,
nifanyeni utafiti kwa sababu maybe nataka kusimama kiti cha ubunge ama kiti cha ugavana, cha useneta ama cha uraisi, nifanyeni utafiti nione, je, umaarufu wangu uko namna gani?
Inaweza kuwa, lakini tena kuna sheria ilipitishwa na bunge mwakani 2012,
Inawezekana.
Mm.
akawekwa sahihi marehemu Rais Kibaki kusema katika mwaka moja yani miezi 12 kabla ya uchaguzi, kama unamfanyia mtu yoyote utafiti kulingana na uchaguzi, lazima umtaje ni nani amekulipia hiyo kazi, alafu mambo yakae wazi. Lakini kama watu wa kama nilikuwa nasema kama matatu, kama watu wa kampuni ya sabuni au vinywaji ama nini, tunaweka maswali yao ndani ya orodha ya maswali. Lakini maswali ya kisiasa ni yetu TIFA. Tunasema ni sisi TIFA tumelipia hiyo kazi, tumegharamisha hiyo kazi kwa sababu hakuna mtu wa nje.
Okay.
Lakini na matumaini yetu, mimi na boss wangu Maggie Ireri, kama tunaendelea kukaribia uchaguzi, tutapata kazi nyingine kutoka watu ambao wanatarajia kugombea viti, especially baada ya nominations. Maana wakati huu ukifanyiwa utafiti kama huo ni kama kupoteza pesa, kwa sababu kama mnajua ni vigumu sana kujua katika nominations, tuseme kama katika DCP au katika UDA, ni nani na watu wangapi watajitokeza siku ya nominations mpaka wapewe kitu ya uchaguzi, labda kitu kula kidogo nini nini nini.
All right.
Ni vigumu sana kujua utahoji nani kujua kura zao za nominations ya uteuzi wa chama, kwa sababu haiwezekani kujua siku hiyo nani ataenda kwa vituo. Lakini katika uchaguzi mkuu, kama tunajua katika tuseme ugavana wa Nairobi au Kiambu tutakuwa na nani na nani na hapo kuna maana, it makes sense then to do a survey when you know who are the wagombezi, the candidates.
All right. All right, let me ask you a question because utafiti.
So just kumaliza, so we hope kama party nominations zitakuwa zimemalizika, hapo wanasiasa washauri wao watakuja kwetu na kutupatia kazi, whether they're going to use those results kisiri ndani kupanga campaign zao, au kama wanataka sisi kupeana ninyi wanahabari, hii ni madaraka yao.
Yeah. All right. Sasa swali ambalo najiuliza kwa sababu utafiti wenu wa majuzi tu ambao ulitoka pale, kiongozi kama Edwin Sifuna ambaye yeye ni seneta wa Nairobi hajatangaza kama anataka urais, lakini kwenye utafiti wenu akaorodheshwa kama mmoja wa watu ambao wa Kenya wangependelea labda awe rais pale 10%.
Yes. Alipata 10%. Yes.
So I don't understand, mlikuwa na swali la kuuliza kwamba Edwin Sifuna naye mnaonaje, ama ni wananchi wenyewe walisema tu, walimtaja tu?
Yes, wenyewe. Maana swali ilikuwa hata ikiwa wewe mwaka ujao utapiga kura katika uchaguzi wa rais au la, unataka nani apate ushindi wa rais?
Okay.
Hatuhitaji majina because that would be bias.
Oh, okay. All right.
Hatuwezi kufanya hivyo, na ni juu yake mhojiwa kusema mimi nitafurahika zaidi kama Rais Ruto akipewa term ya pili au kama ni Gachagua au mtu yoyote.
Urais.
Na kama unasema hata ikiwa okay, Sifuna alikuwa katika hii miezi iliyopita anaonekana katika mikutano ya hadhara katika hii group yake ya ODM ya Linda Mwananchi, anatembea na Governor Orengo na wengine Babu na nini na nini, lakini nakubali at least mimi sijawahi kusikia siku moja alisema, "Oh, mimi naonea kiti cha rais."
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Sijasikia.
Ndio.
Pengine akiingia kitandani usiku na kuingia katika ndoto za tamu tamu, anafikiri labda siku moja atakuwa rais.
So swali alikuwepo.
Hapo siwezi jua, lakini hii ilitoka, jina lake lilitoka kutoka kwa wahojiwa wenyewe.
Kwa wananchi. Okay. Alright.
Okay.
Na swali lingine ambalo ningependa kuuliza tu kwamba
Swali moja ni shilingi 10 hapa, sio elfu nini 30. Kwa hivyo uliza tu.
nitauliza. So swali lingine nauliza, hii sample ya watu 2,000, hiyo sayansi ya sample ya 2,000 kuwakilisha Wakenya milioni 60, normally inahitaji sample inakwenda namna gani?
Ndio, ndio,
Katika kwa mfano taifa la watu milioni 60, kwa sababu hili swali lilikuwa ni nani mngependa kwa mfano awe rais, whether una kura hauna kura, umefika miaka 18 ama hujafika, sio? So nani ungependa awe rais? Hiyo sample ya watu 2,000 inaweza kutosha kuwakilisha taifa la watu milioni 60?
that's swali la maana sana. Unajua, katika kwetu nyumbani USA,
Ndio.
ukiona matokeo ya utafiti kama huo, katika CNN au kutoka company ya taarifa kama CBS.
Ndio.
Tuko na watu wazima US karibu milioni 350, 350 million, lakini kawaida idadi ya sample zao ni 1500 peke yake. Kama wewe umechagua watu kikamilifu kisayansa kulingana na census, 1500 is enough.
Ndio.
Kuna kwa hesabu, kwa statistics, kuna margin of error, plus or minus.
Alright.
Kwa mfano katika 2000, hii idadi sisi tunatumia, kama tunauliza watu kama swali moja, je, tangu kuamka leo asubuhi umekunywa kahawa?
Yes.
Na ikiwa, just mfano, ikiwa nusu wanasema ndio, yani asilimia 50, namba ya kweli inaweza kuwa plus 2.2, yani it could be 52.2% ambao walikunywa kahawa, au it could be 47.8, 50% minus 2.2, kulingana na statistics.
Ndio. Ndio. Alright. Minus or plus.
That's right.
Okay.
So the question you're asking, hii swali la maana is, vile ulikuwa nasema, tunachagua watu kivipi? Na ingekuwa inataka masaa mengi kueleza kwa urefu, lakini kwa fupi, kwanza tunaangalia Kenya National Bureau of Statistics census data.
Ndio.
Tunajua katika kila county kuna watu wazima, adults, wangapi. Kwa mfano katika county ya Nairobi ni kama asilimia 11 ya Wakenya wote, about 11% live in Nairobi.
Okay.
So we know kama tunagawanya hii kuhoji watu 2,000, 11% of them, that is 100 and, sorry, 220 of 2,000 must be in Nairobi County. Sasa katika Nairobi County pia kulingana na sensa tunajua kuna idadi wangapi katika Kibera, katika Kileleshwa, katika Embakasi, katika Mathare, katika Karen, na tunagawanya these 220 ambao wanataka kuhojiwa katika Nairobi County kulingana na idadi ya watu katika mitaa ya Nairobi mbalimbali.
Okay.
Halafu mwisho, kama vijana wanaenda kuhoji watu, inawabidi kujiuliza, sasa mimi niko katika mtaa, nimeambiwa kulingana na sensa na mkubwa wa statistics TIFA, ninataka kuhoji watu, let's say 30.
Ndio.
Nitamhoji gani? Hatuwezi kuhoji watu kwa barabara, sababu tunataka kupata mfano kamili ya watu. Kila mtu yuko tofauti.
Ndio.
Kuna wanawake, kuna wanaume, kuna matajiri, kuna maskini, kuna watu wana kazi, kuna watu wasio na kazi, kuna watu wamesoma mpaka darasa gani, kuna watu tunataka kupata. Kwa hivyo inatubidi kwenda kwa nyumba kupata mtu yoyote, hata ni house girl, hata ni nani, kuandika orodha ya majina ya watu wote katika hiyo nyumba wanakaa pamoja, 18 years and above.
Ndio.
Alafu tunatumia mbinu moja kuchagua ni yupi katika hawa ambaye hatahojiwa. Na hiyo ndio sababu katika miji mikubwa kama Nairobi hatufanyi kazi kuhoji watu Monday to Friday, because watu kama nyinyi mko kazini.
Yes.
We will be missing out the employed people.
Yes.
So katika miji mikubwa kama Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu, we have to interview people and it's sehemu katika Wakenya wote.
Chingine pia katika siasa, ukiangalia katika siasa unakuta kwamba maybe kina mama wako na maoni yao, vijana pia wako na maoni yao, wazee pia nao pia wako na maoni yao kisiasa kila pahali pale vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
So pia katika kuhoji pale vile, je, mnapataje maoni ya kila mtu, ya vijana, kina mama na wazee na kadhalika?
Mimi nitakwambia kutoka, I mean, katika hiyo utafiti tuliofanya mwanzo wa mwezi huu, upande wa umri, wale ambao wako katika miaka 18 na 24 walikuwa asilimia 25.
Okay, 25%.
Yes. Katika umri wa miaka 25 hadi 34 zilikuwa 29%. Katika miaka 35 hadi 44 zilikuwa 19% na 45 and above were 27%. So unaona tulipata mfano, na hii ni kama copyright kamili ya sensa.
Kwa sababu najiuliza pia swali lingine, Tom, ni kwamba kwa mfano mimi ndio mmenituma niende kuhojiana kwa mfano upande wa Taita Taveta pale vile. Mimi mwenyewe pia niko na maoni yangu ya kisiasa. Mimi kama mtafiti niko na maoni yangu kwa TIFA kwa mfano.
Na wewe unafanya kazi, kwa mfano unafanya kazi kwa TIFA na tumekutuma huko nyumbani Taita kuhoji watu, halafu
Mimi mwenyewe pia mmenituma kwa mfano Taita. Mimi mwenyewe pia niko na maoni yangu ya kisiasa. Ushaona? So huyu mtu ambao mnamtuma pale ground.
maoni yako ndio
Je, nyinyi kama TIFA mko na imani gani ya kwamba pia maybe hawezi kucorrupt hiyo huo utafiti?
wonderful.
Ushaona?
Swali la maana sana.
Ehe.
Yani unasema ikiwa kwa mfano wewe
Nimeenda nimeona kwa mtu ambaye
ni mfuasi wa chama fulani au mgombezi fulani, na ukimuuliza unataka nani awe rais, na yeye akisema mtu fulani, lakini katika kurekod jibu lake unaweka jina lingine kulingana na mapendekezo yako, unasema hivyo.
wa chama fulani ama mtu fulani, na kila nikiuliza Ndio. Ndio. Exactly. Ndio.
Sasa bahati mbaya bwana, mimi nitakuhurumia, utafutwa kazi mara moja, kwa sababu ya teknolojia.
Lakini utajua aje uko kwa ofisi?
Siku hizi hawa watu wanatufanyia kazi, hawa vijana wanatumia hizo tablets ambazo sisi tunaweza kusikiza in real time mahojiano. Tena inatepishwa. Sisi tuko na quality control kusikiza mifano ya hizo interviews, mahojiano, na tukipata mtu yoyote ambaye aliweka jibu lisiyofaa ama lisio na ukweli, yeye anafutwa kazi.
Okay.
Kuna vijana wengi sana wako na degree kutoka university, wanakuja kwetu kila wiki kuomba kazi. Kwa hivyo hawa wanatufanya kazi, wanajua wakipatikana na hatia kama hiyo watapoteza kazi, and moja akifutwa, hawa wengine 20, 30, 100 hawa vijana wanatatemeka na hofu, sababu wanajua kumbe mwenzetu alipoteza kazi kwa sababu aliandika swali lisio na ukweli. So they're very careful not to do what you said, to cheat kulingana na mapendeleo yako, because they know we can catch them.
All right. Ndio.
Okay.
All right.
Zamani wakati nilianza hiyo kazi kama miaka 20 iliyopita, tulikuwa tunatumia makaratasi tu na vijana kuandika na kalamu. Sasa hapo ilikuwa vigumu sana kujua kama watu wanaandika mara. Ilitubidi sisi kuweka wasimamizi kama wanyapara, na kama wanatoka kwa interview, mnyapara alikuwa anaenda kuchagua nyumba kadha, sio yote, na kuuliza, "Mimi nimeambiwa umehojiwa leo asubuhi na mtu wa Steadman, ni kweli?"
Okay.
Na pengine mama anasema ndio. Na halafu huyu mnyapara msimamizi angemuuliza, "Sasa kuna swali moja uliulizwa ati kama unalala na njaa kawaida, ni kweli ulijibu hivi?"
Kwa hivyo mumeweka teknolojia. Spy.
Na hawa vijana walikuwa najua the wanyaparas, kwa bahati mbaya, it may be they go back to where they did an interview and they can be checked, but that was very time consuming. Siku hizi kulingana na teknolojia ya hizo tablets na smartphones ni rahisi sana. Kwa hivyo they don't cheat.
Utafiti.
Let me ask you a question because nataka twende pale katika ule utafiti wako. Nataka unipatie ino picha kamili because this is something I really wanted you to come and explain more. Katika
Utalipa tena another, sasa tunaenda shilingi 50, endelea.
political party support, for example.
Yes.
Political party support pale, there is a declining dominance of ODM and UDA as DCP gains ground. Katika political party support. DCP ina gain ground, UDA inashuka chini, ODM nayo pia inashuka chini. Naona utafiti huu umeanzia kwa mfano August 2022, umekuja mpaka May 2026 ukionyesha dalili hizi. Sasa basi kuna wale watu ambao wako undecided.
Ndio.
The undecided group of people looks like it's even bigger compared to the ones who are decided. Katika masuala kwa mfano ya Ford Kenya, DAP pale, Wiper naona wako Jubilee, DCP. Ukiangalia undecided ni kubwa sana. Is it true that in Kenya by the time utafiti unatoka May 2026, Wakenya wengi hawajaamua chama?
Well, ilikuwa asilimia 24 ambao walisema hakuna chama chochote tunaunga mkono.
Hawana haja ya chama ikilinganishwa na asilimia 24.
24%.
Sio kubwa sana, lakini kama ni kweli kama nasema, hakuna chama chochote kingine ambacho kilipata umaarufu zaidi ya hiyo 24%. Kama unasema ile umaarufu zaidi mwenye ni ODM at 18% and UDA at 17%.
Ndio.
Lakini hatuwezi kusema umaarufu wa UDA au ODM umeshuka sana, kwa sababu ukirudi kama ulikuwa unasema kwa mwezi wa Novemba mwaka jana, ODM was at 20%, now 18%.
Ndio.
That's only 2%. Na mimi nilikwambia katika sample ya 2,000, the margin of error is plus 2.2.
Ndio. Yes.
So between 18% and 20%, it's only 2%. That's within the margin of error.
Yes.
So tungesema hakuna mabadiliko katika umaarufu ya ODM tangu Novemba, kutoka Novemba hadi sasa. Pengine imeshuka kidogo 20 to 18, lakini iko katika margin of error. Same for UDA going from 18% November to 17% now. Lakini vile pia ulikuwa unasema ati umaarufu wa DCP imeruka sana, ni kweli. In November it was only 6% and now it's 16.
Yeah.
Sasa hii 10% extra imetoka wapi? Pia vilikuwa nasema if you look at percentages for none, in August mwaka jana watu ambao walikataa kusema wanaunga chama chochote kisiasa mkono ilikuwa 41%, halafu November ilishuka mpaka 28% na mwezi huu 24%.
Yeah.
So watu polepole, that's right, sababu tunaanza kukaribia uchaguzi and nafikiri tukiendelea kuelekea uchaguzi you'll see that number going down.
Wanajialign kwa vyama.
Okay.
Or the people who are undecided.
Maana huwezi kuwa kama wewe una njaa na uko na pesa mfukoni, ukiingia hotelini huwezi kuagiza chakula mpaka waiter akupatia orodha ya vyakula, kwa sababu hujui wapishi wanapika nini na nini. So until you see the menu, wagombezi watakuwa nani na nani, hata kama ni MCA, kama ni governor, kama ni rais. Most people are busy, wanakamua ng'ombe, wanalima shamba, wanatafuta kazi, so they're not so involved in kisiasa like you and I are kulingana na kazi zetu and our interest.
Yes.
So this number of none, hata ikiwa kwa wagombezi rais or kwa chama, you'll see inaendelea kudidimia kama tunaelekea uchaguzi.
Okay.
Very good question.
All right.
Huo utafiti bado
I'll give you, nitakurudishia hii shilingi 50 umenilipa kwa hiyo swali.
huo utafiti bado at the same time pia
Okay.
Yes.
individual. Nimeona kwamba mlimpatia Rais Daktari William Ruto at 24% na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Ndio. Si sisi tulimpatia, raia walipatia, eh?
Ushaona, kulingana na utafiti. Kulingana na utafiti.
Yeah.
Ushaona, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka at 18% as presidential candidates.
Or 19, I think 19, yeah. Ndio.
19% as presidential candidates.
Ndio.
So does it mean kwamba umaarufu wa Mheshimiwa Rais unashuka ama unapanda na umaarufu wa Kalonzo unapanda ama unashuka kulingana na tafiti?
Yeah, wajua wakati mwingine tunaweka maswali na tukipata matokeo tunayaficha, hatuzindua kwa nyinyi wanahabari.
Ndio.
Tunaweka kwa store
Ndio.
kungoja wakati kutakuwa na utamu zaidi kuzindua.
So hii 24% ya Mheshimiwa Rais ni ya nini?
Tulikuwa tunauliza huu swali, je, katika uchaguzi ujao unataka nani apate ushindi wa rais? Hii mwanzo mwezi huu ilikuwa mara ya nne sisi kuuliza hiyo swali, lakini mara ya kwanza kutoa majibu. Nikirudi mpaka mwezi wa 5, mwezi huu wa Mei mwaka jana, Ruto alikuwa na 18%.
Ndio.
Halafu mwezi wa 8 August ilishuka to 16, November ikapanda to 19%, na kama unasema wakati huu 24%.
Percent.
So Ruto umaarufu wake is going up a bit.
Unapanda.
It's going up.
Kalonzo unashuka ama unapanda?
Unashuka. Unashuka.
Kalonzo, well, mwaka mmoja uliopita alikuwa 5% peke yake. November alikuwa na 25 na wakati huu mwezi huu ilishuka 19.
5%.
So Kalonzo went down a little bit, lakini ni juu zaidi kulingana na mwaka mmoja uliopita.
Matiang'i naye pia anashuka.
Yes, Matiang'i pia umaarufu wake ilishuka sana. Sifuna, kama ulikuwa unasema mbeleni, he came from zero Hakuna mtu aliyemtaja katika tafiti zetu tatu zilizopita mpaka ya mwezi huu, pata 10%. And the undecided also is going down a bit. Ilikuwa 28% last August, now it's only at 15.
Okay.
Asilimia as people are tuna karibia uchaguzi. Lakini kwa jumla na Gachagua, oh, alikuwa na 9%, lakini hajulikana kulingana na kesi yake mahakamani kama atapewa ruksa kusimama au la.
Okay. Muliangazia pia ticket kulingana na opposition side, mkasema kwamba wange prefer kuona ticket ya Kalonzo na Sifuna, na the same time pia mkaangazia pia ticket pia ya Kalonzo na Matiang'i, kwamba ni ticket ambao wanazipendelea zaidi ama ni ticket gani ambao wanaitaka zaidi?
Ndio. Hebu nipate hiyo.
Naona Kalonzo na Fred Matiang'i ikiwa at 31%.
Ndio,
Alafu Kalonzo Musyoka na Edwin Sifuna ikiwa at 28%.
at 28%.
So yeye na Matiang'i ndio iko juu zaidi, followed by Kalonzo Musyoka na Sifuna, which is 28, and then namba tatu ikiwa ni Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka at 25%.
Hajatangaza Sifuna, tunarejelea tena, hajatangaza, lakini bado mlimweka katika ticket aliyekuwa aliorodheshwa pale katika ticket ya Kalonzo na Sifuna.
Naam.
Je, ni mwananchi mwenyewe alikuwa akisema kwamba angelitaka ticket ya Kalonzo na Sifuna, ama nyinyi pia mlikuwa na swali la kumuuliza mwananchi kuhusiana na ticket ya Kalonzo na Sifuna?
Ndio, hapo vizuri, hapo tulitaja yale majina. Ni kama waiter katika hoteli, unataka ugali na nyama au unataka wali na maragwe?
Okay.
Yes, tuliwasomea these pairs kama wana wa Martha, tuliwasomea, halafu walisema nafikiri mimi napenda zaidi ni, na tuliwapatia, I think upande wa upinzani just four options. Kuna utafiti tutafanya ujao, hapo pengine we'll change those options a bit to give them more choices.
Okay.
Ndio.
Aya, we're coming back in a short while right now. Tupate vidokezo tu kutoka meza yetu ya habari, then we come back ndani ya Gumzo 47.
Maswali magumu. Asante.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Na ikifika saa 3 kamili tarajia haya na mengine mengi, lakini kwa ufupi ni kwamba ni wakati wa kumaliza mauaji ya wanawake na watoto. Viongozi ya kina mama wasema tutawachagua tu viongozi ambao watamaliza usumbufu wa wanyamapori. Wakazi Taita Taveta waonya. Kwa ni mengine mengi utafahamishwa zaidi naye Collins Lusweti ikifika saa 3 kamili East African Time. Tena katika Gumzo 47 pale vile bado tuko katika swala zima la utafiti pale vile, lakini usisahau ya kwamba Equity inawekeza katika ukuaji wako, ewe mwanadada mfanyabiashara. Ina invest kwako kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Ina invest namna gani? Iko na masuala mbali kuhakikisha kwamba kesho yako iko imara na unaweka legacy. Je, ni vitu gani ambavyo inawekeza Equity Bank kwako wewe mwanadada ambao unatusikiliza kwa hivi sasa? Mafunzo na mentorship, ili kukupatia mafunzo ya ujasiriamali na kukuunganisha na wanawake wengine ili kukuza fursa zako za kibiashara. Chengine, safari ya Fanikisha, iwe unaanza biashara, unaipanua au unalinda legacy yako, Fanikisha imebuniwa kwa ajili yako. So wewe ni mwanamke katika biashara, iwe una benki na Equity au unaanza kubenki na Equity, wanakuambia leo anza safari yako ya Fanikisha leo ili uweze kufanikiwa kwa mpigo tena zaidi, because Fanikisha, empowering women anytime, any day, anywhere.
Tena kwa mpigo zaidi, mimi nikwambie kuhusiana na Pork Power. Pork Power, yani nyama ya pork, nyama ya nguruwe ni chakula kitamu kweli kweli, lakini sio utamu tu, si chakula tu, ndio chanzo kizuri zaidi cha kukuza nguvu ya kinga ya mwili mwilini mwako. Iko na proteni ya hali ya juu inayosaidia misuli inakuwa vizuri, akili pia inafanya kazi vizuri sambamba kabisa. Alafu pork pia iko na vitamin B1 by the way, na pork is 15 times better than nyama ya ng'ombe. Did you know that? Habari ndo hiyo ya mjini basi. Haya, na muhimu zaidi ni kwamba inaleta nguvu na afya katika mwili wako, na pia ina madini ya selenium kwa ajili ya thyroid na kinga imara. Na nani ambaye anafaa kuikula basi ino pork? Kama wewe ni mtoto ama uko na mtoto ambaye anakuwa nyumbani pale, pork ni safi sana kwake. Kama wewe ni mwanariadha, pork ni freshi sana. Kama wewe ni mama mjamzito, pork itaweza sana. Kama wewe ni mzae pia pale, dumisha nguvu yako na pork kwa mpigo zaidi. Sasa unapopata pork, chagua ile pork ya Farmer's Choice, manake inakuja na hakikisho la ubora wa hali ya juu. Chagua afya, pata Pork Power kutoka Farmer's Choice kote nchini katika stokis wote na butcheries zote na supermarkets zilizo karibu nawe. Farmer's Choice Pork ndio pork safi na life inakuwa ni safi tena kwa mpigo zaidi.
Rejea pale katika gumzo, lakini ruhusu nichukue simu mbili tatu. Maybe kuna maswali kutoka kwa msikilizaji kupitia katika 0793 047047 ama 0783 047047. Teke teke, make it short kwa mpigo tena zaidi. Hello, good morning Radio 47.
Hello, Radio 47.
Habari asubuhi, unaitwa nani?
Huyu ni Juma kama Juma nikiwa LD Kipkorogot.
Nipe swali lako teke teke, mtu wangu.
Nimesikia mgeni akisema maybe kaunti moja wanaweza chukua kama watu 20, na mimi saa hii tangu sijawahi patana hata na mtu mmoja akaniuliza mambo ya utafiti. Alafu swali la pili, atakubaliana na mimi hao ndio wanachangia vurugu hii Kenya kwa kuweka mwanasiasa alafu baadaye si ule mwenye ameweka mbele ndiye amepita. Atakubaliana na mimi au ndio wanachangia hii mambo ya vurugu Kenya?
Okay.
Ni hayo tu.
Point home, point home, point home, point yako imefika. Hello, good morning. Hello. Haiko tayari pale vile.
Halo.
Cha tuchukue nyingine tena. Hello, good morning. Hello. Hajaketi vizuri.
Halo.
Hello, good morning. Hayuko tayari.
All right. Halo.
Hello Radio 47.
Hapa ndipo.
Kutoka Likuyani.
Maoni yako?
Maoni yangu ni
Simu yake inakatakata, simu hii.
All right. Tukiwa tunamalizia, Tom Wolf mtafiti, kuna swali hapa kwamba kuna msikilizaji ambaye anauliza kwamba unaweza kukubaliana naye kwamba hizi tafiti wakati mwingine zinaelekeza watu kushoto alafu uchaguzi unatokea kulia, kwamba anauliza unaona kwamba mnachangia kama watafiti, mnachangia katika kuleta vurugu katika taifa la Kenya kwa sababu mlionyesha watu kwamba utafiti kwa mfano katika miaka ya nyuma baba hayati Raila Odinga alikuwa anaongoza kwenye utafiti, lakini baadaye katika uchaguzi anashindwa kwenye uchaguzi.
Naam. Naam.
Anasema mnakubaliana naye kwamba huenda mlichangia?
Changamoto kubwa katika utafiti kama huu
Ndio.
ni kutokujua siku ya uchaguzi watu kiasi gani katika kila pembe watajitokeza kwenda kupiga kura.
Okay.
Kwa mfano, katika uchaguzi uliopita, ni kweli kama huyu msikilizaji na wewe unasema, utafiti wetu wa mwisho ulionyesha Raila atapata ushindi, lakini hakupata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walikuwa shingo kwa shingo, lakini Bwana Ruto, yes.
Akashinda. Naam.
Lakini ukirudi kwa matokeo ya IEBC na kuangalia katika kila taarifa au kila county ujitokeza ya kupiga kura, yani voter turnout, katika sehemu ambapo Ruto alikuwa na kura nyingi,
Ndio. Ndio.
watu wengi zaidi walijitokeza kupiga kura kuliko zile ya baba.
Maeneo ya baba.
Na nilichukua calculator kwa jumla Kenya yote uchaguzi huo turnout ilikuwa kama 65%. Ukitumia calculator kusawahisha matokeo ya kura so that ili kila county turnout ilikuwa sawa 65%, baba angeshinda.
Yeah. Haya, tumalizie na swali moja kabla hujaondoka.
Kwa hivyo hata ikiwa goja katika utafiti wakati tunakaribia uchaguzi, ukiuliza wewe Ni mpiga kura, umesajiliwa kupiga kura?
Ndio. Yes. Ndio.
Mtu akisema la, unamwacha, unaenda kwa mtu mwingine.
Ndio.
Lakini hata halafu kama yeye amesema ndio, mimi ni msajiliwa kupiga kura, halafu unamuuliza, una matumaini wiki ijayo siku ya kupiga kura utajitokeza? Akisema pana, siku hiyo nitakuwa nimesafiri, unamwacha.
Okay.
Lakini hata kama anasema mimi hakika hakika nitapiga kura, huwezi kujua siku hiyo kama atakuwa kitandani nyumbani au ataenda kwa kituo.
Atapiga ama hatapiga. Naam. Mwashumbe, niruhusu swali moja tu.
Asante. Mida.
Najua mida, najua mida, lakini swali la mwisho tu kuuliza Tom Wolf, kwamba nikiangalia katika utafiti wa kiti cha urais pale, wale ambao wako katika upinzani wote kwa ujumla wakichanganywa kwa pamoja wanampiku Rais Ruto.
Ndio. Ndio.
Je, kulingana na huu utafiti uliotoka mwisho mwisho, kulingana na wananchi, inawezekana kwamba wakiungana pamoja na kumchagua mgombea urais watashinda?
Mgombea mmoja.
Haijulikani kwa sababu hatujui kama hawa viongozi wa upinzani, sijui ni watano, sijui ni sita, sijui na saba, kama kila mmoja atasimama ya siku ya uchaguzi, kila mtu zaidi atapata kura kutoka nyumbani kwake.
Swali ni wakiungana wote kwa pamoja, waamue
Pamoja wachague.
Mimi nasema
kwamba wote kwa pamoja wanachagua mtu mmoja against Mheshimiwa William Ruto, je, watampiku?
hatuna hakika, kwa sababu nafikiri ikiwa katika utafiti watu ambao wanataka Kalonzo wapate ushindi au watu wanataka Karua au Sifuna au Matiang'i au Gachagua, tunasema hapana, hatumpi Ruto kura.
Ndio.
Lakini kama yule mtu tunampenda zaidi hayuko kwa ballot, hajulikani watampigia nani, ama hajulikani kama watajitokeza kupiga kura.
Okay, nimekuelewa. Ndio.
So, huwezi kutabiri, kujua itakuwaje.
Nimekuelewa. Naam.
Kwa hivyo hii ni kama ndoto tu.
Okay. Asante. Tom Wolf.
Thank you very much.
Haya, karibu.
Asante.
Radio 47.